Yes, yes. Lisa, hizi ningefua hata kesho, sababu muda umeenda, nahitajika kuingia jikoni. Mbona unihurumii lakini?
Kufua hizi nguo zangu na kuingia jikoni vinahusianaje? Mbona unajisaulisha? Hujui kama haya yote ni majukumu yako? Alafu nikukumbushe kitu. Huko mtaani kuna watu kibao wanaotafuta kazi ila hawazipati. Sasa wewe nengeneka, utauponza.
Kweli haya ndo maisha kweli haya? Mimi nakufua hadi nguo za ndani kweli? Sawa bwana, sina namna, acha nifanye tu.
Karibu. Marahaba, ujambo mjomba? Karibu kae. Habari za nyumbani mjomba?
Ni za hivyo hivyo tu. Mjomba, nimekuja kwako, kuna jambo nataka unishauri ili nipate cha kufanya.
Ni jambo gani hilo mpwa wangu?
Mjomba, pale nyumbani kuna tatizo limejitokeza. Hapo awali kaka Chichi aliniahidi kuwa atanitafutia shule au chuo nikajiendeleze na masomo.
Kwa hiyo ameipata hiyo shule ya kukupeleka au chuo, au hujapenda uamuzi wake?
Hapana mjomba, sio hivyo. Anadai kwamba hana pesa za kunisomesha kwa sababu ana mambo mengi. Pia ana mipango mikubwa kwa mwanae Sandra. Hivyo basi anadai kwa nikaolewe.
He? Amefika huko? Hata hafikiri umri wako. Hajui kwamba wewe bado ni mtoto mdogo. Amepatwa na nini huyu kaka yako? Sawa, mimi sina uwezo wa kukusomesha, lakini kabla hajafanya maamuzi angepaswa nishirikishe. Ila hii ya kufanya maamuzi kimya kimya si sahihi kabisa.
Nimemwomba afikirie huu uamuzi wake kwa kina, lakini hataki kunisikiliza. Mjomba wangu, mimi nifanye nini?
Ushauri wangu, naomba umkubalie wazo lake, ila kwa sharti moja, akuoneshe huyo mwanaume anayetaka kukuoa. Akishafanya hivyo, utarudi kwangu, nami nitajua cha kufanya. Umenielewa?
Ndio mjomba, nimekuelewa.
Karibu matunda bosi.
Asante kijana wangu.
Nipo ndani bosi.
Haya, alafu niliona pesa yako, maana nilimtuma binti yangu umpe namba akuwekee kwenye akaunti yako.
Ndiyo bosi, niliona, ila nikuombe samahani kwa kuchelewa kuja kukushukuru.
Usiwe na wasiwasi.
Kuwa na amani, hilo ni jasho lako. Endelea na kazi.
Sawa boss.
Haya.
Sasa.
Odi. Odi.
Karibu.
Sante. Ah, Soti ni wewe? Unafanya nini hapa? Kwani huyo mzee Mambwanga ni ndugu yako?
Hapana, sio ndugu yangu, bali ninafanya kazi za ndani hapa kwake.
Kazi za ndani? Embo acha kunitania. Soti, nakujua utani wako tokea tuko shule, bado hujauacha tu. Yaani na elimu yako yote ulionayo uishie kufanya kazi za ndani kweli?
Diana, ni stori ndefu sana, lakini nitakusimulia kwa ufupi. Ilitokea janga la moto nyumbani, hivyo kila kitu kiliungulia ndani, ikiwemo vyeti vyangu.
Kwa hiyo sikuwa na uwezo wa kwenda kuomba kazi ofisi yoyote bila vyeti.
Pole sana. Du, inasikitisha kweli. Vipi, ushamweleza boss kuhusu uwezo na elimu uliokuwa nayo? Maana huyo ana makampuni mengi, hata mimi nafanya kazi kwake. Wewe ukimwelezea anaweza kakusaidia.
Naogopa kumwambia, maana nahisi hawezi kuniamini. Acha nilizike na hiki kidogo ninachokipata, huku nikiamini wakati wa Mungu unakaribia.
Sawa, ila mimi siwezi kulifumbia macho, nitafanya kitu. Hivi huyu mzee yupo kweli?
Ndiyo, yupo. Yupo ndani. Ah, Diana huyo. Hey.
Rafiki yangu Kelvin, nilikwambia hawa viumbe wanaoitwa wanawake huwa hawaeleweki wanataka nini katika maisha yao.
Nyonzo, unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani leo anaweza akahitaji mwanaume mwenye kifua, hapo hapo akahitaji mwanaume mwenye pesa, hajakaa sawa, akahitaji mwanaume anayeweza kukaa naye kwa muda mrefu. Yaani hapo ndipo wanapotuchanganya sasa.
Ah, Nyonzo, mbona sikuelewi? Nyoka moja kwa moja kwenye pointi.
Hivi Diana ni wa kukusaliti wewe? Anakosa nini kwako? Au show yako sio ya kibabe? Yaani huwezi amini, Diana nimemkuta na mwanaume mwingine wakiwa katika mahaba mazito.
Nyonzo, unajaribu kusema nini? Diana huyu huyu kwangu? Hapana, utakuwa umemfananisha. Yule hawezi kunisaidia hata kidogo, kwa sababu anajua ni malengo yapi nimeweka kwa ajili yake. Hawezi kufanya hivyo.
Kuwa na amani mpenzi wangu. Hapa kila kitu kipo. Kama shida ni pesa, kwangu sio tatizo.
Chichi, nisikilize.
Yes.
Pesa haiwezi kununua mapenzi, bali chenye mamlaka hayo ni hisia. Sasa naomba uniambie, una hisia gani na una malengo gani na mimi?
Diana, niamini basi. Kwani hili jambo ni geni kwetu? Mbona nimesha kuahidi kuwa nitakuoa? Eh? Unapenda mtu arudie maneno yale yale?
Hapana, mimi nakumbushia tu ili nione upendo wako kwangu kama napanda au nashuka kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini nimeamini unanipenda na una malengo na mimi. Hata mimi nakupenda sana Chichi wangu.
Furahie, maana mapenzi ni yetu na tumependana wenyewe.
You know our love was meant to be the kind of love that lasts forever.
Hebu ngoja kwanza.
Nilimwambia lakini hakunielewa. Ona sasa hivi anavyoanza kuteseka.
Odi. Edgar. Niambie. Niambie sote.
Shwari.
Karibu sana Aisha.
Asante. Nimepita kazini kwako sijakukuta. Moja kwa moja nikawaza utakuwepo nyumbani. Kumbe kweli bwana.
Hiyo sijafika kazini sababu kuna jambo haliko sawa.
Jambo gani?
Jana nilipotoka kazini nilikuta hapa ndani kwangu pamevurugika sana. Kiufupi kuna mtu kaingia akachukua fedha yangu ya akiba na sijui hata ni nani.
Pole sana rafiki yangu.
Yaani watu wanashindwa kufanya kazi za halali, wanaendekeza tamaa. Mwisho wa siku zinakuja kuwaponza.
Kweli, ila kuna mtu namuhisi ananitia mashaka, japo sina uhakika kama atakuwa ni yeye.
Sawa, mimi nilipita tu kukujulia hali rafiki yangu. Wacha niende zangu. Ila ninakuomba ujikaze uende kazini, kwa sababu huwezi jua leo Mungu amekuandalia riziki gani.
Sawa, nashukuru kwa kunitembelea.
Haina shida rafiki yangu.
Diana, kwa nini unafanya hivyo? Hivi akili yako ipo sasa kweli? Hivi unaweza kuniambia huyo anayesaidia naye anakupa kitu gani ambacho mimi siwezi kukupatia? Haya, ninaomba uniambie huyo mwanaume ni nani na anapatikana wapi?
Acha kunipigia kelele. Kabla hujafika mbali, nilipanga nije kukwambia uachane na maisha yangu. Sikuhitaji na sikupendi. Kwa hiyo kama bado na hizo hasira, unaweza kwenda kujitupa katikati ya bahari na hapo hasira zako zitapoa.
Usimfanyie hivyo Diana. Na kuhusu hizo taarifa, huenda ni taarifa za kutaka kutuunganisha mimi na wewe. Diana, mimi nakupenda wewe na siwezi kuishi bila uwepo wako. Come on baby.
Niachie, toka nyumbani kwetu. Sitaki tena kukuona mbele ya macho yangu. Na tukikutana njiani, fanya kama tujai kukutana hapo kabla.
Diana, usinifanyie hivyo mwenzio.
Holding on to memories that fade, fade. And then this heart that's been misled. Your eyes used to shine like stars, but now they look away. Whispers in the silence, leaving scars as our love starts to decay. Love and honesty, they seem so far away. Promises broken, words left unsaid.
Kaka, nimekubali kuolewa, ila kama unavyojua mi mdogo wako sina mchumba wala boyfriend yoyote. Hivyo basi naomba unitafutie huyo atakayenioa, ambaye unajua mdogo wako nikiolewa kwake nitakuwa kwenye mikono salama.
Jiandae, anakuja.
Boss, samahani, nilikuwa sijakuona. Nahisi nitakuwa nimekumwagia maji, naomba unisamehe.
Kuwa na amani kijana wangu. Naomba nikuulize swali. Hivi level yako ya elimu iliishia wapi?
Bosi, nilifanikiwa kupata digrii ya uhasibu.
Okay. Sawa, endelea na kazi.
Lisa nimemkuta.
Ndiyo, yupo ndani.
Basi unaweza kuniitia.
Sawa, karibu.
Asante.
Keti hapo nimwite.
Basi sawa.
Subiri anakuja.
Basi sawa.
Carlos,
Oh, kuna nini?
hivi wewe si nishakukataza habari za kuja nyumbani kwetu eh? Haya, unadhani hapa baba akikuona utakuwa kwenye usalama kweli? Unajitafutia matatizo Carlos.
Aya, wewe unataka nifanye kitu gani? Baada ya kutokuwa hewani, simu zako zote hazipatikani. Eh? Na sijui ni kwa nini. Alafu unanishangaa kuniona kwenu? Unadhani sijali kuhusu wewe? Na nimekuja kujua una hali gani na ni kwa nini upatikani kwenye simu.
Haya, nimekuelewa. Nenda, nitakuja kwako baadaye. Nitakusimulia kila kitu. Unanisikia? Sio kwamba nakufukuza. Hapana. Najali usalama wako. Namjua sana babangu jinsi gani anavyokuchukia. Kwa hiyo akikukuta hapa sote. Nadhani umesikia mazungumzo niliyokuwa nazungumza na mgeni wangu.
Hapana, sijasikia chochote. Nilikuwa busy na kazi zangu tu. Kwani huyo ni nani? Make sijawahi kumuona kabla nyumbani hapa.
Ni rafiki yangu, na kama kuna ulichokisikia naomba usimwambie baba. Na kujua sote una mdomo. Sasa jichanganye ulopoke. Utaujua upande wangu wa pili unafananaje.
Haya, sasa mimi kosa langu hapa ni lipi? Yaani nalaumiwa kwa kila kitu. Lakini laiti kama angejua hata theluthi ya elimu yangu, angeheshimu hiyo kama ameshindwa kuniheshimu mimi.